Hii serikali ni yetu na ni serikali ya broad based government. Raila Amolo Odinga ako ndani, William Ruto ndio dereva. Sasa Raila ni makanga pale na nchi yetu inaenda vizuri. Na mimi nawaambianga hapa kwamba hakuna rais mzuri kama William Samoei Ruto. Huyu ndio rais tulipata tangu Kenya ipate uhuru. Huyu rais ni ndugu ya Yesu, kwa sababu yale ametenda tumeiona kwa miaka hii 5 ambaye ni miaka 50 saa hii, na bado tunatarajia miaka ingine 5 ikuwe miaka 100, ambaye rais amefanya kazi, ametengenezea hawa vijana affordable housing. The same rais ametengeneza SHA inafanya kazi. The same rais ndiye anapeleka Kenya mbele. Na Raila, hii ndio Canaan ambaye alituambia tuende na tumefika hiyo Canaan. Ni kweli tuko Canaan. Na mimi nataka niwaambie hii jamii ya Waluhya akwamba mumetuunga mara 5 tukipigia Raila Amolo Odinga kura, lakini hatujawahi pata soda pasalini. Wakati wetu ilikuwa imefikia, sisi ni wakati wa kufuata, na hiyo ndio tunafanya, hiyo ndio kazi tuko sahi. Na mimi nimeona jamaa ingine ako pale kando anaitwa Wamunyoro, anakimbia kimbia pale hadi anataka kiti ya urais. Na mimi nimewaona wako pale, kuna Natembeya, kuna Matiang'i na kuna Na kuna ingine, ai wewe Kidero bado hujafika mahali bana.
Kidero Jasuba.
Ngoja kwanza. Sasa wewe nani Wamunyoro, mimi nataka nikuambie, mimi wakinipatia ruhusa tu mimi na wewe before tu hiyo election ifanyike, mimi nitakunyorosha asubuhi na mapema. Hakuna mahali unaenda. Wakiniachia tu nafasi wewe, waache tu William Ruto aweke kando huko, wanipatie tu luko lomelo kwa nangida mwenyewe. Asubuhi na mapema nimekupeleka huko mlima, umerudi huko nyumbani kwa mashares, kwa sababu hii nchi haitaendeshwa na mambo ya propaganda. Na mimi nataka niongelelee huyu broga ambayo ni Ojwang, kijana wetu ambaye amefariki juzi. Juzi tulikuwa kule Nyanza. Sisi tulikuwa huko tunakula huko tukilala huko, na rais alikuwa huko. Wakati rais anatoka, ndio sasa wale waisi na wagaidi wakaenda wakachukua huyo kijana na wakaleta hadi Nairobi, wakakuja wakanyongea Nairobi. Na ni njia na njama ya kuharibia rais jina. Na mimi nataka niambie rais akwamba hii ni njama ya kukuharibia jina, na tunajua kenye mnataka kufanya, mnataka kuharibia serikali ya William Samoei Ruto na huyu IG Kanja. Mimi nataka niwaambie kwamba huyu IG Kanja inafaa kwanza yeye aresign. Yeye ashuke kwanza meli, tumchunguze yeye kwanza. Kwa sababu mimi ninaangalia pale majina ambayo inatajwa ni Kipkurui, Kiprotich, whatever, ambayo tunapiganishwa na watu wa Nyanza, na sisi hatutakubali kupiganishwa na mandugu zetu kutoka maeneo ya Nyanza. Sisi ni kitu kimoja na hatutatenganishwa na William Samoei Ruto. Sisi tunapendana kama chanda na pete.
Soba.
Okay. Asante sana Bwana Spika kwa fursa hii. Kuna mada hapa imesema ya kwamba sisi kama Wakenya tunapigwa kura lakini hatupati manufaa, ya kwamba kuna manufaa ya kupiga kura. Nataka niwaambie wananchi hivi, kupiga kura kama sisi wananchi ni haki yetu. Kufanya nini? Kubadilisha kiongozi. Manake walisema kwamba tunapiga kura baada ya miaka 5. Mimi nasema ya kwamba kupiga kura kuna manufaa zaidi. Manake tunabadilisha viongozi katika jukwaa zao ama katika nafasi zao. Tuseme kupiga kura si ya kwamba wamesema unapiga kura unataka manufaa. Tunachagua kiongozi yule ambaye atatusaidia. Na wewe kupiga kura si ya kwamba utarajie manufaa kutoka kwa huyo kiongozi jinsi ambavyo sisi tunatarajia hapa. Tuseme viongozi tumechagua, kuna kazi vile vile.
Unaweza amka asubuhi ujishughulishe na kazi yako, ndiposa nini? Manake serikali inatufanya nini? Inatudefend. So kupiga kura inatusaidia. Tumeona ya kwamba wananchi wanasema ya kwamba Bwana Rigathi Gachagua anaenda kule katika Homa Bay County. Mi nataka niseme hivi, hatuwezi kataza ya kwamba mtu fulani asiende mahali fulani kwa sababu yeye pia ni Mkenya. Hatuwezi sema ya kwamba jinsi ambavyo ulifanya ya kwamba ulikuwa unatusi Raila Amolo Odinga, sasa usiende huko. Hakuna mahali baba amesema ya kwamba Gachagua usiende kaunti fulani. Hiyo ni haki ya Gachagua, akitaka ende mahali popote, akitaka ende wapi, yeye ako free kufanya nini? Ako free kuenda. Na sisi, mimi siko opposition na siko kwenye serikali, lakini mazuri yakipatikana lazima tufanye nini? Tuongelee. Tunaona ya kwamba Daktari William Samoei Ruto ambaye ni kiongozi wetu sasa hivi, alipoenda kule Homa Bay County, kuna maendeleo aliweza kufanya, na ambapo mimi kama yule kiongozi ambaye ako neutral, hajua ako kwenye serikali ama ako upinzani, mimi sitaki kutambua. Natambua ya kwamba Daktari William Samoei Ruto kwa maendeleo alifanya Homa Bay inanidhibitishia na kunisisimua akili ya kwamba ni muunge mara tena mkono. Tusiseme ya kwamba ati anataka kuja kupatie kazi kwa nyumba yako ndio umpigie kura. Wewe kama hutaki kumpigia kura, wachana nayo, chukua kura yako weka kwa mfuko. Lakini kama mimi disimo mmoja nitafanya nini? Nitasupport serikali ambayo iko sasa hivi. Nikimalizia, Mr. Speaker, nitachukua dakika moja kumalizia. Tunaona ya kwamba mwaka 2027 kuna viongozi ambao wameweza kusimama ya kwamba wanataka kuwania urais kwenye hii nchi yetu ya Kenya. Na hakuna mtu tumefungia nje. Kuna Rais William Ruto anataka maliza tamu yake, kuna Mr. Gachagua pia vile vile ako pale, kuna Eugene Wamalwa na nani ule, kuna George Natembeya, nilisikia fununu ya kwamba pia anataka kusimama urais. Kuna pia kule katika kwenye kaunti ya Kisii anaitwa Mr. Fred Matiang'i, vile vile yuko pale. Sasa sisi hatuna uwezo wa kusema ya kwamba mtu fulani hawezi, ya kwamba huyu hawezi kusimama ama hatuwezi kumpatia. Sisi wananchi tunapiga kura, lakini kuna wale wanaochagua kiongozi. Hadi kama sisi tunarauka asubuhi kwenda kupiga kura, haidha umepigia Mheshimiwa William Samoei Ruto, umepigia Mr. Fred Matiang'i ama Gachagua ama George Natembeya, hiyo umeenda kupiga kura, lakini mwishowe itajulikana ya kwamba ni nani amepita kura, ni mtu fulani, ni mtu fulani. Asante sana Bwana Spika, na Mungu awabariki. Na tunapopiga kura katika nchi yetu ya Kenya, tuwe makini ni nani kiongozi yupi ambaye tunachagua. Asante sana Mr. Speaker.
Thank you.
Haya, Masai Oletana.
Mjafunga?
Bado.
Bado mnipatie dakika chache.